Kila wakati tunakuonyesha upendo. Safari yetu bado inaendelea na tunakufikia. Bidii ndiyo yetu nia na uchapa kazi.
Miaka 15 Safari Radio 2025, wetega sikio Mtwara, Lindi, Ruvuma, oho.
Bidii ndiyo yetu nia, tupo karibu nawe kila wakati. Oh, Safari Radio, karibu yako. Kusini ni moja, radio moja. Safari Radio, karibu yako. Kusini ni moja, radio moja.
Msikilizaji, Safari Afrika inaendelea, inahusisha mjadala wa jambo, mada ambayo tunaiangalia wiki hii. Tunaangalia Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ama kwa kifupi Dira 2050. Kwamba nitakuwa na Dr. Joel Nanauka tukiweza kujadiliana kwa kirefu, akiweza kutupitisha katika maeneo mbalimbali, kwani yeye ni mtaalamu hasa katika eneo hili la uchumi. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, lakini vile vile diplomasia. Kwa hiyo niliona ni vema tuwe naye hapa katika mjadala wa leo ili tuweze kujadili kile ambacho kimejiri katika uzinduzi ule wa Dira 2050. Atufahamishe pengine kwa kifupi dira ina maana gani? Tunaposema Dira ya Taifa ya Maendeleo inamaanisha kitu gani? Lakini vile vile atueleze labda upekee wa dira hii na zile zingine ambazo zilipita au miongozo mingine ambayo ilipita ni ipi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tayari Joel Nanauka niko naye na ni kukaribishe sana Joel, na moja kwa moja twende kwenye mjadala wetu wa leo. Muda si rafiki sana na tunataka tuongee kwa urefu kuhusiana na jambo hili. Labda Joel, tuanze na kutuambia kidogo kwa ufupi tu, tunapozungumzia Dira ya Taifa ya Maendeleo au Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050, mwananchi wa kawaida kabisa angependa kufahamu au angependa kukuelewa hiki ni kitu gani?
Kwa kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika mahojiano ya leo, na ninaamini kwa mada iliyoko mezani ni mada muhimu ambayo itamsaidia kila Mtanzania kuweza kuelewa kwa mapana kuhusiana na swala zima la Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo imezinduliwa na kwa sasa imepewa jina la Dira 2050, ndio jina rasmi, Dira 2050. Sasa swala la kwanza inaweza ikawa dira ni nini? Dira ni waraka wa taifa wa maendeleo. Dira kwa kifupi ni kama sisi kama nchi tunataka tuelekee wapi na tuna vigezo gani vya kutuonyesha kwamba tumefika hapo na tutatumia vitu gani kufanya hicho tunachotaka kitokee kiweze kutokea kwa urahisi. Kwa hiyo hivyo vyote ndio visema vinajumlishwa katika dira. Na sisi kama nchi tumeshawahi kuwa na dira kama hii inayozinduliwa moja, na nitaeleza tu kwa ufupi, lakini kwa miaka ya nyuma tumekuwa na miongozo mbalimbali ambayo tulikuwa tuiti dira, lakini kiuhalisia ilikuwa ndio inafanya kazi kama dira. Kwanza wakati wa Mwalimu Nyerere tunakumbuka tulikuwa tuna kitu tunaita Azimio la Arusha au Arusha Declaration, ambayo lenyewe lilitoa pia dira ya taifa, na tukasema tunataka tujenge taifa la ujamaa na kujitegemea, na mle ndani tukaweka miko ya uongozi, leadership ethics, kwamba kiongozi ni mtu wa namna gani auweje na vitu kama hivyo. Wale wanaosoma historia watakumbuka pia kulikuwa kuna utekelezaji wa Azimio la Arusha kipindi kile cha Sokoine, alisimamia sana mpaka alipofariki, na kuna mambo mengi yalitokea na mabadiliko ya kiuchumi mengi yalitokea. Kwa hiyo mwongozo huu uliweza kuendelea. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi kama dira, ingawa haukuwa unaitwa dira. Kwa hiyo Nyerere kama rais aliongoza kwa namna hiyo. Lakini pia wakati wa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi hayati, naye pia 1987 alitengeneza mpango wa maendeleo ambao ulikuwa unaongoza nchi pia. Na mpaka mwaka 92 tunaona mabadiliko makubwa yalipokuwa yametokea pale.
mpaka tumeingia kwenye masuala ya vyama vingi, lakini tukaona pia uchumi umekuwa sasa uchumi ambao ni mchanganyiko, sio uchumi tu pekee wa kijamaa. Tumeingia katika uchumi pia wa umechanganyika na ubepari ndani yake kidogo. Alifungua mipaka kiuchumi. Hayo yote ulikuwa ni mwongozo. Sasa tofauti ya hizi dira mbili na zingine mbili ambazo tutazielezea ikiwemo ya leo ni kwamba zile za kwanza mara nyingi zilikuwa zimejikita katika chama peke yake, kwamba chama kilikuwa kinakaa na organ au vikao vya muhimu vya kuamua dira iweje ilikuwa ni vikao vya kichama. Kwa hiyo tutazungumzia kamati kuu, tutazungumzia halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa baadaye Mheshimiwa hayati Mkapa alivyoingia, ilipofika mwaka 2000 alitengeneza dira pia. Sasa hapa ndio inafanana kidogo na hii ambayo tunaona sasa hivi ambayo ni mwaka 2000 mpaka mwaka 2025. Sasa yeye alivyoitengeneza Mheshimiwa Mkapa aliweza kuibadilisha kidogo kutoka kwenye zile za kwanza za watangulizi wake ambao namna walivyofanya. Kwanza yeye aliongeza ushiriki wa watu kwa namna fulani, kwa hiyo ilikuwa haikai kwenye chama peke yake, ikabebwa na taifa badala ya chama. Lakini kwa maneno mengine pia alichokifanya kingine, alisaidia kuifanya hii dira iwe ya watu wote na iweze kupata mwelekeo kutoka katika kila maeneo. Na hapo kama tunakumbuka, ndipo ambapo hata kwenye diplomasia yetu ilibadilika kupitia dira yetu kwamba tunaingia katika diplomasia ya uchumi, na mambo mengi yalibadilika ambayo pengine hatuna muda wa kuweza kuyasema yote hayo. Lakini dira hii ambayo ndio inamalizika sasa hivi na itafungwa rasmi mwezi Juni mwaka 2026 imetupeleka sasa katika kutengeneza dira hii ya sasa hivi ambayo hii unaiona na yenyewe inaanza 2025 mpaka 2050, miaka 25 mengine. Kwa hiyo kwa uhalisia ni kwamba kwa kutumia neno dira au kwa kuwa na dira ambayo haijabebwa tu na chama peke yake, imejumuisha Watanzania wote, hii ni dira yetu ya pili kuitengeneza kama nchi. Ukiacha ile Mheshimiwa Mkapa, inafuata hii ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuizindua. Na hii ina tofauti kubwa pia na zile zingine. Tofauti ya kwanza ni kwamba imekuwa ni shirikishi, kwamba imeshirikisha makundi mengi sana kama ambavyo nitaeleza pale baadaye. Kwa hiyo imesaidia kuzingatia vigezo vyote vya muhimu ambavyo kila mtu anaviona ni vya muhimu kuwekwa katika hii dira. Lakini cha pili, imetumia njia zote, kwa maana njia za analojia, lakini pia njia za kidijitali. Kwa maneno mengine, hakuna mtu ambaye alishindwa kushiriki kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo ilichokuwa ile consideration kwamba tuko katika nyakati ambazo mtu anaweza akatoa maoni yake pia hata akiwa mbali pia. Lakini kingine, dira hii imeandikwa na Watanzania wenyewe. Iko kitu cha nne cha tatu ambacho ni cha tofauti sana kwenye dira hii. Kuna dira ambazo ukiangalia katika mataifa mengine, maeneo mengine, watu wamekuwa wakitumia wataalamu kuandika hizo dira. Tunaona mambo yanafanyika pia kwenye kampuni. Kila kampuni unakuta labda inamtafuta mtaalamu consultant, anakuja anaendesha zoezi la kuandika labda strategic plan, watu tunaita mpango mkakati wa kampuni. Kwa hiyo kuna nchi zinafanya hivyo pia, zinatafuta wataalamu wanatengeneza, lakini hii imeandikwa na Watanzania wenyewe kupitia ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, baada ya sekretarieti ya tume ya mipango na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini kingine cha nne cha muhimu sana pia ni kwamba gharama za dira hii pia zimeweza kugharamiwa na sisi Watanzania wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametenga bajeti na amehakikisha kwamba kila kilichokuwa kinahitajika kimeweza kupatikana kupitia utengenezaji wa dira hii. Kwa maana yake haijatoka fedha kutoka nje kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya utengenezaji wa dira. Kwa hiyo hii inafanya dira hii kuwa ya Watanzania. Dira hii sio ya mtu mmoja, haijaandikwa na mtu mmoja. Dira hii haijafadhiliwa au kutengenezwa kwa pressure ya watu wa nje. Dira hii ni ya Watanzania wenyewe. Kwa maneno mengine, tunatakiwa tu i-own sisi wenyewe.
Na Joel, umesema hapo kwamba yako mambo ambayo iko miongozo ambayo ilishatoka, kuna dira ilisha kuwepo, obviously iko dira ambayo inaisha na bila shaka iko dira hii ambayo ya 2025 ambayo inamalizika na kabla ya kuanza hii 2050 ambayo tunaenda kuanza nayo. Labda upekee wa dira hii ni upi?
Kuna mambo ambayo ni ya kipekee kwenye hii dira, na haya mambo ningetamani pia kila mtu anayesikiliza aweze kuona na kuyazingatia, kwa sababu pia anaifanya dira hii pia iwe ina utofauti pia katika utengenezaji wake, hasa katika mchakato. Cha kwanza, watoaji wa maoni katika hii dira walikuwa ni kama milioni moja, kama 132,837, na katika hao waliotoa maoni 81% ya watu waliotoa maoni ni vijana chini ya umri wa miaka 35. Actually ni vijana kati ya miaka 15 na 35. Kwa kifupi ni kwamba dira hii imetengenezwa na vijana zaidi, maoni ya vijana yamezingatiwa, na hii ni muhimu sana kwa sababu Asilimia 76 ya Watanzania wote kwa sasa ni vijana chini ya umri wa miaka 36. Kwa maneno mengine, asilimia kubwa waliotoa maoni ni wale ambao pia kikawaida tunatarajia wataishi muda mrefu. Kwa maneno mengine, future ya nchi au kesho ya nchi imezingatia zaidi maono au mawazo ya watu ambao pia watakuwepo kwa wakati huo, kadiri ambavyo umri wao utaweza kuruhusu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana. Lakini cha pili ambacho ni cha muhimu ni kwamba dira hii haijahusisha tu watu binafsi tu au pengine serikali peke yake, imejumlisha pia taasisi au asasi za kiraia ambao na zenyewe zilipewa kazi maalum, zilipewa nafasi maalum. Kama tunavyojua sasa, kiraia ziko katika afya, ziko katika elimu, ziko katika mazingira, haki za binadamu. Wote kwa umoja wao walipewa fursa ya kuwa na mchango mzuri na mkubwa katika kutoa maoni yao kwenye dira hii ambayo imetengenezwa. Lakini cha tatu ni kwamba swala zima la jinsia. Kama unajua kumekuwa na juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba jinsia inazingatiwa katika utengenezaji wa sera, mipango na mikakati, na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana hiyo, na Tanzania ukweli kwamba tumepiga hatua kubwa sana ingawa bado hatujafikia lengo ambalo linatakiwa. Kwa hiyo jinsia imezingatiwa kwa kushirikisha mtandao wa jinsia wa Tanzania ambao ulikuwa na uwakilishi wao, lakini pia wanaharakati wote wa kijinsia wote ambao wanahusika na hili jambo wamekuwa na maana kwenye kila lengo lililowekwa, katika kila mpango uliowekwa, swala la jinsia pia limezingatiwa. Cha nne ambacho ni cha muhimu pia ni kwamba maoni ya viongozi waliopo sasa na lakini pia wale waliopita waliostaafu yamezingatiwa pia. Kwa mfano hata kwenye uzinduzi tulimwona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa anazungumza kuhusiana na yeye alivyotembelewa na kutoa maoni yao, lakini maoni yake. Lakini pia tumeona hayati Cleopa David Msuya ambaye hayupo sasa, lakini pia maoni yake yalichukuliwa. Kwa viongozi mbalimbali ambao kina Karume, Mheshimiwa Abeid Amani Karume kule Zanzibar yalizingatia, lakini pia hata walioko madarakani walienda kuhojiwa kina Jaji Sinde Warioba ili kuangalia wao wanawaza nini, kwa sababu wao tayari wameshaishi miaka iliyopita, wako sasa hivi wanatuambia nini kuhusiana na kesho. Kwa maoni yao pia yalizingatiwa. Maana yake ni kwamba dira hii imegusa pia kizazi kilichopita, kilichopo na kile ambacho kitakuja. Na kingine ambacho nafikiri ni cha muhimu sana kwenye uandikaji wa dira hii ni kuhusika kwa viongozi wa kisiasa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa ni kwamba viongozi wote au wawakilishi wote wa vyama 19 vilivyosajiliwa vya siasa vilikuwa na uwakilishi wao katika mikutano hii ya dira na wote waliweza kutoa maoni yao. Sasa hili lina umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wake ni kwamba katika utengenezaji wa hii dira, kwa sababu dira ndio picha pana ya sisi Watanzania wote tunataka tuelekee wapi. Kwa hiyo chama cha siasa kinapopata madaraka, maana yake kinapewa sehemu ndogo ile dira. Kumbuka dira ni miaka 25. Kwa hiyo ina maana kwa mfano tukifanya uchaguzi mwaka 2025, chama kitakachoshinda ile miaka 5 itakayopewa, maana yake imepewa miaka 5 ya miaka 25 ya dira. Kwa hiyo ni lazima kuwe na uelewa mpana wa kukubaliana kwamba kwa pamoja, bila kujali chama gani kitashika dola, kitatuelekeza kuelekea katika mwelekeo huo. Maana yake ni kwamba ilani inapotengenezwa, moja ya dokumenti muhimu sana ya kuiangalia ni dokumenti inayoitwa Dira 2050. Na hata wakati ule, wakati nachambua ilani na bajeti ya chama pia nilizungumza hiki kitu kwamba ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi imezingatia pia dira inasema nini. Kwa hiyo kwenye eneo la uchumi kwa mfano, dira inazungumza mambo ya uchumi jumuishi, uchumi fungani, uchumi shindanishi, uchumi wa kisasa. Ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi unaikuta hiyo lugha inafanana kwenye eneo hilo. Ukienda kwenye elimu unaweza ukalinganisha na dira inasema nini. Kwa hiyo umuhimu wa hili ni kwamba inasaidia kwamba kwanza vyama hivi viwe vinaweza kuwa hold accountable, kuwajibisha chama ambacho kiko madarakani kama kitatoka nje ya maono. Hiyo inaweza kusema kwamba hapana, hiki sicho ambacho tumekubaliana, tulichokubaliana ni hiki hapa. Lakini maana yake ni kwamba kila chama kitakachokuja bila kujali ni chama gani, kitakuwa kina mwelekeo unaofanana. Ni chama chochote kinatakiwa kitupeleke mahali tulipoamua sisi na kuchagua kwenda na sio vinginevyo, kwamba tunaweza tukatofautiana tutumie njia gani kufika kule, lakini hatutakiwi kutofautiana tunakwenda wapi, kwamba safari yetu sisi ni moja, kwamba tunatoka hapa Mtwara mjini tunaelekea Masasi. Sasa kila mtu ataamua anaenda Masasi kwa njia gani, lakini kimsingi wote tunaamua kwamba tunaelekea sehemu fulani. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndio mambo ambayo nimeona ni ya tofauti sana katika utengenezaji wa dira wa mwaka huu, na ambao nafikiri hata ripoti zinaeleza hivyo.
Sasa Joel, msikilizaji atapenda kufahamu Tunaposema tumeandaa dira kama hii, umezungumzia dira kama ni nini, umeeleza upekee wake ni upi. Sasa labda mtu angependa tu kujua, mwananchi au msikilizaji yeyote angependa kufahamu kwamba dira tayari imeshatengenezwa, imeshaandaliwa, imeshazinduliwa. Sasa ni mambo gani ambayo yatatumika katika, kwa sababu mwisho wa siku lazima itatakiwa dira hii ipimwe, ionekane kwamba imefikia malengo au la. Ni matokeo gani, ni mambo gani ambayo yatatumika kupima dira hii ya mwaka 2050?
Kwenye utengenezaji wa dira kuna maeneo makubwa na yako maeneo kama 7 ambayo ni ya msingi. Moja inaeleza tu lengo kuu la dira ilikuwa ni nini, lakini pili kuna misingi ambayo hii dira inaeleza kwamba hii dira imejengwa katika misingi gani. Kuna misingi kama mitano hivi. Lakini pia yako malengo ambayo ni maalum au tunaita malengo mahususi, kwamba haya ndiyo ambayo yanatakiwa yawepo, specific objectives ziko pale, yako kama 4. Lakini pia kuna mambo ambayo dira imeyaita kama shabaha au ni vitu gani ambavyo hasa tunaweza tukavipima tutakavyokuwa tumevifikia baada ya miaka 25. Ziko shabaha 18. Lakini pia ili dira itokee lazima kuwe na msingi. Kwa hiyo hii dira imejengwa katika nini? Msingi wa hii dira ni nini? Lakini pia kuna vitu wameviita nguzo, na baadaye mwishoni kitu cha saba wameita vichocheo, kwamba vitu gani ambavyo vikiwepo vinaweza kusaidia utekelezaji wa hii dira uwe ni mrahisi zaidi. Na mwisho kabisa hii dira imezungumzia sekta ambazo imezichagua kama sekta za mageuzi katika miaka 25 ijayo. Kwa maneno mengine tunaenda kuipa vipaumbele, tunaenda kuvipa katika sekta zipi. Kwa ufupi hatuwezi kujadili mambo yote hayo kwa sababu ni mengi sana, lakini nitajaribu kujadili mambo machache ambayo nafikiri ni ya muhimu katika vipengele 7 ambavyo nimevisema. Kwanza kwenye lengo kuu liko very clear. Lengo kuu la dira ni kujenga taifa ambalo kwanza ni jumuishi. Maana yake hakuna mtu anaachwa katika hili taifa, kwamba kila mtu aendelee kupata maendeleo kwa uwiano unaofanana. Kwa kama ni umeme usambazwe vijijini, usambazwe na mjini, maji yawepo mjini, yawepo vijijini. Kama ni walemavu wazingatiwe na wasio walemavu wazingatiwe, wanawake na wanaume pia wazingatiwe. Kwa hiyo inazungumza jumuishi kwamba kusiwe na ubaguzi wa namna yote. Maendeleo yapo kaskazini mwa nchi, yapo kusini mwa nchi pia. Lakini cha pili inazungumzia haki, kwamba tujenge taifa lenye haki. Kwa maana yake tunazungumzia vyombo pia vya utoaji haki na mifumo ya utoaji haki pia iweze kuimarisha. Lakini cha tatu inazungumzia juu ya ustawi wa watu, kwamba watu sasa maisha yao yaweze kuboreshwa. Kwa watu wanazungumzia huduma za elimu, huduma za afya, makazi, upatikanaji wa chakula na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo inazungumza, lakini cha mwisho inazungumza tuwe na taifa ambalo linajitegemea. Kwa hiyo taifa letu tuondoe utegemezi. Na kama nilivyosema, hiki ni kilio na wimbo ambao tumekuwa tukiwimba kwa muda mrefu sana. Kwa ufupi, lengo kuu la dira yetu tunasema hili ndio lengo kuu. Tukiweza kulifikiri basi dira yetu tutakuwa tumetekeleza kwa vitendo itakapofika mwaka 2025. Na misingi michache ambayo tunasema itatuongoza ili tuhakikishe kwamba haya mambo yanafanyika kwa urahisi. Kwanza tuwe na demokrasia, tudumishe demokrasia. Tudumishe demokrasia, tudumishe haki, tudumishe uhuru wa watu kutoa maoni na mawazo yao. Lakini pia tujali utu wa watu na thamani yake, tusimamie mambo ya amani pamoja na umoja, na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine nimekipenda sana ni uzingatiaji wa maadili ya kitaifa, ambacho ni moja ya kitu ambacho kimezungumzwa kama misingi ambayo itatuongoza pia. Sasa yako malengo ambayo ni mahususi kama nilivyosema katika hii dira ambayo ningeyataja kwa haraka haraka, yako manne. Kwanza ni kufanya nchi yetu itakapofika mwaka 2025 iwe imepanda kutoka kwenye nchi ya kipato cha kati ya chini kwenda kuwa nchi ya kipato cha kati cha juu. Kwa Kiingereza wanasema from lower middle class income to upper middle class income. Kwa hiyo tunataka tutoke kwenye pato la mtu mmoja kwenye wastani kama dola 4,000 hivi iweze kufikia kama dola 14,500 kwa mwaka pia pato la mtu mmoja. Lakini cha pili, na hapa labda niseme kwamba dira ile iliyopita, Mheshimiwa Mkapa alitutoa kwenye nchi ambazo zilikuwa za chini, nchi maskini tunaita, na kama utakumbuka pia tulikuwa kwenye ile list ya high indebted nations, katika mataifa ambayo yalikuwa na madeni makubwa sana ya kupindukiwa, na kampeni ile ilianzishwa wakati ule tukasamehewa madeni na nchi yetu ikaanza kufanya vizuri na ikatoka kwenye nchi ambazo ni maskini. Kwa hiyo dira hii tunataka sasa itutoe. Tulipotoka kwenye maskini miaka karibuni hapo nyuma tukaona imetoka imekuja kwenye nchi za kipato cha kati, lakini kipato cha kati cha chini. Sasa hii dira inasema miaka 25 ijayo tuende kwenye nchi ya kipato cha kati cha juu. Okay? Lakini pili, tuwe na maisha bora na ustawi kwa watu wote.
Kama nilivyosema, maisha bora maana yazungumzia huduma, huduma za afya, huduma watu waweze kupata, huduma za elimu, vyakula na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini cha tatu ni kwamba kwenye matumizi ya rasilimali, kwamba tuwe taifa ambalo linatumia rasilimali zake kwa ufanisi. Manake tuangalie namna ambavyo rasilimali zitaendelea kuboresha zaidi uchumi wa nchi yetu. Kama tunavyoona sasa hivi, kwa mfano kwenye sekta madini kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa miaka mingi imekuwa ichangii kwa kiwango kikubwa kwenye pato la taifa, lakini leo ni sekta ya tatu katika uchangiaji wake wa pato la taifa zaidi ya asilimia 10.1, .2, .3 pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msisitizo wa dira hii ni kwamba tutumie rasilimali zetu vizuri kwa ufanisi, lakini sio tu kwa ufanisi, tutumie kwa uendelevu. Uendelevu maana yake kuwe na faida ya kizazi cha sasa na kizazi pia cha baadaye. Ndio maana unaona tuna kitu tunaita wealth fund, mfano kwenye mambo ya gesi na mafuta, kwamba mapato yanayopatikana sasa hivi yasitumike tu yote sasa hivi, kwa sababu hii gesi maanake tumepewa kuwa wadhamini au tumepewa kuwa wasimamizi. Kwa kizazi kijacho kikija, inaweza isikute gesi, lakini inatakiwa ikute mapato ambayo tuliyapata sisi kwa kutumia gesi na mafuta. Na hizo nchi zingine zimefanya mambo kama Norway na mambo yanayofanana nayo. Kwa hiyo hilo ni eneo la tatu ambalo limeweka, ambalo linaambatana pia na matumizi bora ya mazingira katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya mabadiliko ya nchi, ya tabia nchi. Lakini cha mwisho ni kuwa na jamii ambayo imejikita na ina umahiri mkubwa sana katika matumizi ya tehama, ya teknolojia, ya dijitali. Kwa maneno mengine, tunatarajia miaka 25 ijayo Tanzania iwe na Watanzania katika mifumo na mtu mmoja mmoja ambao wamejikita na wana ufahamu mpana katika masuala mazima ya teknolojia na masuala ya kidijitali. Na hii ni muhimu kwa sababu ndiko ulimwengu ambako unaelekea. Sasa pamoja na malengo hayo mahususi, kama nilivyosema, ziko vitu ambavyo dira imeviita kama shabaha au kama mambo ambayo ndio haswa yanataka kuyafanikisha kwa kupima. Sasa yako mengi, yako kama 18 hivi, na nisingekuwa nafikiri muda wetu hataturuhusu kuyasema yote, lakini nitachagua machache ambayo nafikiri ni ya muhimu kila Mtanzania pia kuyajua. Cha kwanza ni miaka 25 ijayo kuhakikisha kwamba pato la Tanzania kama nchi linaongezeka. Makadirio yanasema kwamba tufikishe angalau pato la trilioni 1, lakini sehemu ambayo kwangu ni interesting zaidi ni katika uchumi wa mtu binafsi, kwamba tunataka pato la Mtanzania sasa liongezeke, lifikie dola 7,000 kwa mwaka. Kwa maneno mengine, kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata au kutengeneza kipato chake kiwe milioni 18 kwa mwaka mzima, ambao maana yake kwa mwezi tunazungumzia ni wastani wa mtu aweze kuwa na kipato cha milioni 1.500,000 kwa kila mwezi, na kwa siku maana yake mtu aweze kutengeneza 50,000 angalau kwa kila siku kwenye jambo analolifanya. Sasa hii ni lengo kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi kwa takwimu ni kwamba pato la Mtanzania ni kama milioni 3.300,000. Huu ni wastani kwamba angalau mtu anatakiwa kutengeneza milioni 3.300,000 kwa kila mwaka, ndio wastani unavyosema sasa hivi, ambao ni sawa na kwa mwezi kipato cha Mtanzania cha chini 276,000, ambao kwa siku kwa sasa hivi maanake ni 9,000. Mtu aweza kutengeneza 9,000 kwa kila siku. Kwa hiyo tunalenga kwamba miaka 25 itakapofika, kwa aina ya uchumi ambao tutakuwa tumeujenga kama taifa na fursa zilizoko na uzalishaji na uboreshaji wa ufanisi katika kazi zetu, kwamba watu wawe na uwezo wa kutengeneza angalau milioni 18 kwa mwaka, milioni 1.5 kwa mwezi na 50,000 kwa siku. Lakini cha pili ambacho nimekipenda pia ni kwamba kuna lengo la kufanya Tanzania iwe mzalishaji mkuu wa chakula kwenye bara la Afrika. Na tuwe katika nchi 10 duniani zinazozalisha chakula zaidi. Kwa sasa hivi moja changamoto kubwa sana ya Afrika na dunia kwa ujumla ni chakula, na nchi nyingi ni net importer, kwamba tunaagiza chakula zaidi kuliko tunavyouza nje ya chakula, ikiwemo na Tanzania pia. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kuweka mkakati wa eneo zima la uzalishaji wa chakula, na hii unaiona kwa mfano imekuwa reflected hata kwenye bajeti ambazo ukiona Wizara ya Kilimo ni kati ya wizara ambazo zinapata bajeti kubwa zaidi sasa hivi. Ukiangalia miaka 4 5 iliyopita ilikuwa inafanya kama bilioni 200 au bilioni 300 kasoro. Leo tunazungumza zaidi ya trilioni na kitu zinawekwa katika Wizara ya Kilimo. Kwa maana yake ni kwamba tayari unaona jicho la utekelezaji wa bajeti na uandaji wake ulizingatia pia swala zima la dira ya taifa inasema ni. Kwa hiyo kuwa na uzalishaji wa chakula. Hii ndio maana unaona kuna uwekezaji mkubwa sana katika mbegu, uwekezaji mkubwa sana katika utafiti na katika miundombinu. Kwa mfano uliona katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna National Water Grid au gridi ya taifa ya maji kutoka Ziwa Victoria ambayo itaanzia kwa Ziwa Victoria itashuka mpaka maeneo ya Shinyanga, Singida mpaka itafika Dodoma, na itakuwa na njia mbili, upande mmoja na mifugo na umwagiliaji, upande Upande mwingine ni wa maji safi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba lengo letu kweli, kama tutafanya tulichosema, ni lengo zuri na linaweza kutimilika pia. Lakini kingine cha kizuri sana ni kwamba kuendeleza kuimarisha usawa wa watoto wa kike na wa kiume ifikie angalau kwa 90%, especially katika ukuaji wao. Tuna tatizo kubwa sana la udumavu. Kwa mfano, kwa takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba watoto wengi wanaozaliwa kwa mfano Tanzania wanaweza kufikia utimamu wao mzuri wa uzalishaji, ile competitiveness, kwa 39% mpaka wanapokuwa watu wazima, ambayo ni asilimia ya chini ukilinganisha na wastani wa asilimia ya dunia. Kwa hiyo maana yake kumekuwa na tatizo kubwa sana la udumavu, na hasa katika maeneo ya vyakula, afya na ukuaji, elimu pia. Kwa hiyo lengo la dira ni kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa kwa namna sahihi, lakini pia wanakuwa katika ukomavu ambao unatakiwa pia. Lakini kingine kama ilivyo kwenye maeneo mengine ni kupunguza kwa vifo vya watoto na wamama wajawazito pia, ambao unaona juhudi kubwa sana imefanyika. Hata sasa hivi kumekuwa na punguzo kubwa sana la hili tatizo la watoto kufariki chini ya miaka 5 na wajawazito. Kwa kweli Tanzania hapa tunafanya vizuri, lakini dira inataka pia kuweka mkazo katika eneo hilo. Lakini kingine ni huduma bora na kuwa na afya kwa ajili ya wote, ile tunasema Universal Health Insurance, bima ya afya kwa wote. Na utaona pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeingizwa hivyo, na nafahamu vyama vingine pia vipo ambavyo vimekuwa vikiweka hiyo kama sehemu ya kipaumbele. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa. Kwa maana yake tunataka Watanzania, kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata huduma za kiafya bila kuwa na changamoto yoyote ile inapofika kwenye soko. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho, lakini kingine ambacho ni kizuri sana nimekiona ni swala zima la elimu. Kama unavyojua tumekuwa na changamoto kubwa sana katika eneo la elimu. Kwa hiyo mwaka 2025 ikifika, tunataka Watanzania wote wawe angalau wamefikia kidato cha 4. Ndio inavyosema hiyo dira. Kwa hiyo ina maana ikifika kipindi hicho angalau Watanzania elimu ndogo mtu anatakiwa kuwa nayo ni kidato cha 4. Na 25% ya Watanzania wote wanatakiwa wamefika katika elimu ya juu. Na hiki ndio kitu kingine ambacho ni kitu muhimu, kwa sababu katika ulimwengu tunaishi pia swala la ufahamu, elimu, maarifa ni hatuwezi kukiepuka. Tunaishi katika huwa tunasema ni ulimwengu wa maarifa. Tunazungumza ulimwengu wa maarifa, yani uchumi sasa unaendeshwa na maarifa, uchumi unaendeshwa na content, uchumi unaendeshwa na knowledge. Ndio maana unaona watu wengi ambao wameanzisha vitu vyao kwenye eneo zima la maarifa wanafanya vizuri. Ndio maana unaona mitandao kama leo YouTube inafanya kazi vizuri sana, Instagram ni content ambazo ni knowledge, ni information. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao kwa kweli hatuwezi kutoka. Kwa hiyo nafikiri ni lengo zuri na tunafanya vizuri so far, kwa maana ya kwamba elimu tayari imekuwa ni inagharimiwa na serikali kuanzia kidato cha kwanza mpaka primary mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo nafikiri hili lengo linafikika kabisa kama tutaendelea kuweka mkazo. Lakini eneo lingine ni kuhakikisha kwamba 50% ya ajira zote zinazotolewa ziwe ajira za staa na za kwenye sekta rasmi. Kwa mfano, katika miaka 5 iliyopita tuliona ajira nyingi ambazo zilitengenezwa. Kuna ajira kama milioni 8,084,000 hivi zilitengenezwa, lakini katika ajira zile ni 14% tu ndio zilikuwa zinatoka katika sekta ambayo ni rasmi. 86% ilikuwa inatoka katika sekta ambayo sio rasmi. Kwa hiyo lengo tunataka tuwaone kwamba at least 50% ya ajira zote zinazozalishwa zinatakiwa pia zimetoka kwenye zile ajira star na ambazo zinatoka katika sekta rasmi. Na unaona pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza hivyo pia kwamba inataka kutengeneza ajira milioni 8 kwa miaka 5 ijayo, lakini 50% zile zinatoka kwenye sekta ambayo ni rasmi. Kwa hiyo ni mwongozo ambao ni wa jumla, kwa naamini hata vyama vingine pia utauzingatia katika utengenezaji wa ilani yake. Lakini pia hii inasema kwamba 70% ya Watanzania wote wawe na ujuzi usio na shaka katika tehama na dijitali, kwamba tuhakikishe watu wetu wanajikita katika swala zima la teknolojia, katika teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini pia ufahamu wa dijitali. Na hii inaenda sambamba na kuhakikisha kwamba huduma za serikali, 80% ya huduma za serikali zitolewe kwa njia ya kidijitali. Na hii ni muhimu kwa sababu kwanza inapunguza muda wa watu kupata huduma, lakini inaondoa bureaucracy, inaondoa kuwa na milolongo mingi ya kufanya jambo. Itapunguza pia mambo ya rushwa pia, na inatoa fursa sawa kwa watu bila kujali maeneo walioko pia. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kujenga miundombinu zaidi ya kidijitali ili angalau 80% ya huduma zake zote zinazohitajika ziweze kuwa zimeingizwa katika mfumo wa kidijitali. Na cha mwisho ni kupunguza gender gap, kwamba kama nilivyosema, Tanzania tunafanya vizuri kwenye hilo eneo, kwamba tusiwe na utofauti mkubwa sana wa maendeleo kati ya wanawake na wanaume.
Lakini tunataka at least kwa 80% tuendelee kupunguza, na nafikiri ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo kwa ufupi kama nilivyosema, yako mambo mengi karibu 18, lakini nimeyagusia hayo machache ambayo yanaweza yakawa ni muhimu pia watu kuweza kufahamu.
Sasa kwa vyovyote vile, kuandaa dira, kuzindua dira ni jambo moja, lakini kuitekeleza ni jambo jingine. Labda sasa tufahamu ni vitu gani ambavyo vitachochea dira hii ifanikiwe, yani ili tufike kule tunakotaka kwenda. Unafikiri ni vitu gani ambavyo vitachochea ama ni vichocheo gani ambavyo vitaifanya dira hii ifanikiwe, ili inapofika mwaka 2050 pengine tuseme dira yetu ilifanikiwa kupitia hiki na hiki na hiki?
Ili dira itokee au itimilike, kuna maeneo ambayo tunaviita ni vichocheo. Kuna vitu ambavyo vitachochea hii dira iweze kukamilika vizuri, ambavyo yako maeneo matano. Moja ni kuweka mkazo katika uendelezaji wa rasilimali za usafiri na usafirishaji, na hiki ni kipengele kingine ambacho nakiona hata chama ambacho kinatawala, Chama cha Mapinduzi, kimeweka kama kipengele muhimu katika vipengele 8 vya ilani ambavyo vimetengeneza mwaka huu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba kunakuwa na uendelezaji mkubwa wa usafiri na usafirishaji. Hapa tunazungumzia usafiri wa anga, tunazungumzia usafiri wa barabara, tunazungumzia usafiri wa majini, tunazungumzia ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambayo itaweza kusaidia. Lakini eneo la pili ni nishati, na hili pia nafikiri ni la muhimu sana. Sasa hivi tunazungumzia kama Tanzania tuna megawati kama 3,000. Ukiangalia hata ilani inazungumza pia kwamba inataka kuwa na megawati kama 8,000 baada ya miaka 5 na tuweze kuuza nje ya nchi pia. Lakini vijiji karibu vyote sasa vina umeme, lakini tunazungumza pia vijiji nusu yake au vitongoji nusu tayari vimewekwa umeme, na ilani inataka pia kwa mfano asilimia vijiji 34,000 vilivyobakia viweze kumaliziwa umeme wake pia. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba hii swala pia linaweza kupewa kipaumbele. Kwa nishati kama mama, lakini pia kuwa na nishati mbalimbali au nishati mbadala ambazo zinaendelea. Lakini maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuwekeza katika sayansi na teknolojia, kuwekeza katika utafiti wa kisayansi na teknolojia ambao utasaidia ubunifu na uboreshaji wa vitu ambavyo tunavyo. Eneo lingine la nne ni utafiti wa maendeleo, kwamba to encourage research katika maeneo mbalimbali katika kila sekta, kwa sababu hakuna eneo unaweza ukaendelea zaidi bila kuwa na research iliyokamilika. Kwa uwekezaji katika taasisi za kisekta, sectors ambazo zinashughulika na taasisi, kwa hiyo kama ni teknolojia, kama ni tafiti za tiba, vyovyote vile, lakini kuwekeza katika hayo maeneo. Na la mwisho ilikuwa ni kuongoza au kuhimiza mageuzi ya kidijitali, kwamba tuhakikishe kwamba sisi kama nchi hatubaki nyuma katika swala zima la ufahamu na uelewa wa mambo yanayohusiana na kidijitali, kuanzia katika level ndogo mpaka level kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia dira, maana yake imezungumzia mambo yote muhimu na ya msingi ambayo naamini yakizingatiwa, na kama ambavyo nimesema kwenye document mbalimbali, unaona kwenye budget unaanza kuiona imezingatiwa, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine pia naamini watazingatia. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mahali tunaelekea, na kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika, kinachofuata sasa hivi serikali inatengeneza kitu kinaitwa long term perspective plan au mpango elekezi wa muda mrefu ambao wenyewe sasa utakuwa unaelekeza kwamba kile tunachotaka kufanya tuwe tunaangalia kwamba dira inasema nini, dira inasema nini, dira inasema nini. Tulipata changamoto wakati Mheshimiwa hayati Mkapa ametengeneza dira ile ya kwanza mwaka 2000 mpaka 2025. Mpango kama huu ulikuja kuzinduliwa miaka 10 baadaye, yani mwaka 2010. Kwa hiyo ilikuwa imechelewa kidogo, lakini safari hii kwa mujibu wa wanaoongoza hili zoezi, na nilimsikia Profesa Mkumbo akizungumza kwamba tayari huko unaandaliwa. Kwa hiyo utasaidia kwa sababu wenyewe itakutumika kama document mama sasa kuandaa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 na kuandaa program zingine zote za kinchi ambazo ziko pale. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba ni jambo ambalo tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu na naamini limeboreshwa sana kutoka katika lile ambalo tumelizoea kabla, na wito wangu kwa wananchi ni kusoma hii dira, kuielewa. Inaweza ikatusaidia pia kutoa michango yetu, lakini pia kwa viongozi kupata muda pia wa kuipitia mara kwa mara ili kujua kwamba tusitoke nje ya mstari. Na nimefurahi kwa sababu utekelezaji wa dira hii sasa haujaishia tu kwenye ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, hapana. Haujaishia tu kwenye sekretariat ya Tume ya Mipango, hapana. Dira hii imepitiwa pia na Baraza la Mawaziri ikapitishwa na Bunge pia ikalipitisha. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba vyombo vyote muhimu ambavyo vipo vinaweza kutusaidia, na naamini ziko sheria nyingi zitatengenezwa na kutungwa kwa sababu kwa mara ya kwanza bunge itakapozinduliwa, bunge jipya baada ya uchaguzi, nafikiri mwezi Novemba itakapoitwa, cha kwanza katika kazi kubwa za kwanza itafanya itakuwa ni kazi ya kupitisha dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050.
Kuifanya kuwa sasa rasmi, na naamini kutokea pale kuna vitu vingi, sheria, taratibu, sera zitawekwa pia ili kuhakikisha kwamba dira inaweza ikafanya kazi kwa ufanisi bila kupoteza maana. Kwa ufupi, mimi nimefurahi kama mwananchi, lakini pia ninaamini ni fursa nzuri pia ya kubadilisha taifa letu kupitia mwongozo huu.
Joel, mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kushiriki katika Safari Afrika ya wiki hii. Bila shaka tumekuwa na mjadala mzuri, na wakati mwingine tena tukikuhitaji, tafadhali karibu sana tujadiliane mambo yetu haya ya kitaifa na kimataifa, tukiliangalia bara letu zima la Afrika.
Ya, nakushukuru sana kwa kunialika na tumekuwa na kipindi kizuri siku ya leo, na ninaamini kimekuwa na manufaa makubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakisikiliza, na hongera pia kwa mara nyingine tena kwa namna ambavyo tumekuwa tunajadili mambo mbalimbali ya kitaifa na wakati mwingine ya kimataifa, na naamini wasikilizaji wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma wameendelea kufaidika na kipindi hiki ambacho mmekiendesha kwa weledi mkubwa sana. Naamini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu basi tutakuwa wote wakati mwingine ambapo tunaweza pia tukajadili mambo mengine zaidi. Asante sana na nakutakia kazi njema.
Msikilizaji, ni Dr. Joel Nanauka huyo mtaalamu wa masuala ya uchumi na diplomasia, ambaye leo katika mjadala wa wiki nilikuwa naye hapa tukizungumzia masuala mbalimbali yaliyolenga Dira 2050 ambayo tayari imekwisha kuzinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumejadili kwa kirefu hapo. Joel ametupitisha katika masuala mengi kweli kweli. Bila shaka tutaendelea kuwa naye tutakapokuwa tukiendelea kuichambua Dira 2050. Na hapo ndio tamati ya Safari Afrika ya wiki hii. Jina langu ni Bryson Mshana, tukutane tena juma lijalo katika Safari Afrika nyingine. Asante na weekend njema.